Mimi nafikiri watu wanapata nafasi wanazichezea chezea, au sio? Naona kama kuna masiala mengi, tunaona bungeni watu wanavurugana, mara tu anatolewa nje, mara sijui vitu gani gani. Yaani naona kama watu hawana mipango. Sasa mimi 2020 nataka nikamate jimbo moja tena, ikiwezekana nikamate jimbo langu la Kigoma lile, nigombee ubunge, tukapambane kwa namna yoyote ninavyoweza. Alafu mimi nafikiri kwa namna yoyote, yani kwa namna na nguvu yoyote iliyofanya, tukanyoshane tuone nani anaweza kuleta maendeleo kwa haraka.
TV exclusive.
Kwa sababu naona kuna watu wameshikashika nafasi bado wanazembea zembea. Tena hasa ndugu yangu Baba Levo, nataka nikapambana naye si diwani, nataka niwe mbunge wake. Nimnyooshe, tunyoshane ifike mahali naona kama wanaona, kwa sababu haiwezekani huu tunakwenda mwaka wa pili hakuna kilichofanyika kwenye baadhi ya maeneo. Hivyo wabunge wana, lakini ukiangalia bungeni wanagombana, wanamaindiana, wanatukanana, wanafanya nini? Mara wamefukuzwa, wamebeba. Jamani, tunafanya nini? Mbona tu tupambani? Mbona kila mnapokuja kuomba kura, mnapokuja kuomba kura mnakuwa wanyenyekevu, mipango inakuwa mingi. Mbona maneno mengi mdomoni alafu hatuoni kazi, kazi inakuwa chache, wanaofanya kazi ni wachache. Sasa 2020 nataka tuingie tuvurugane. Mimi nimeona kwanza, cha kwanza kikubwa, kama wabunge wengi wanataka kuuza tu sura. Yaani wabunge wengi wako bungeni kwa ajili ya kutaka labda sijui kuonekana, kupata umaarufu au labda kuna issue gani. Mimi sijaona kama kuna vitu vinafanyika yani vile vya kupambana, yani unajua ni kuna mtu anapambana yani unaona. Kwa hiyo naona kama vile kuna kitu fulani hivi kifanyike, yani sijui ni morali hamna au sijui ndio ile mazagazaga fulani, yani mtu yani sijui, lakini naona kama hakuna morali fulani. Kwa hiyo nafikiri tuingie vijana fulani hivi kwenye hiyo system tuvurugane.
MillardAyo.com exclusive.
Okay, mimi sijakuwa na ndoto muda mrefu sana kuwa na ubunge kwa sababu ni vitu ambavyo mimi nimejaribu sana kujaribu kuviavoid, lakini mwisho wa siku naona kumbe ni rahisi kuingia kwenye ubunge, lakini mbona naona kama wanakuwa wanafeli kufanya vitu vingi vya maendeleo katika maeneo walipoahidi. Kwa hiyo nimekuwa tu inspired currently baada ya kuona mambo yanayoendelea, yani vitu havieleweki tu, unaona yani haya mapambano ambayo naona wachache wanayafanya wengine hawafanyi, ndio kinachoni convince kwamba kumbe na mimi naweza nikasimama mahali nikapambana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.